Bana, mambo vipi? Kama kawa uko fresh. Mimi naitwa Zakazi 255 kama kawa, niko na Salu yuko Kahama The Magic 101 kwa ajili ya Sebeneka Doze Doze siku ya leo. Mzangu, inakuwaje?
Bana, kama kawa mzee.
Kama dawa ni unyama sana.
Shwari. Au nyama ni mwingi jioni ya leo.
Hii ni mara yako ya ngapi kuwa Kahama?
Bana, hii ni mara yangu ya kwanza kabisa kuwa Kahama.
Yeah.
Na ndio maana kabisa nilichokiandaa kideliver kwa ajili ya watu wa Kahama ni experience kubwa sana ambayo ataipata hapo.
Okay. Leo tuko hapa kwa ajili ya Sebeneka Doze Doze.
Yeah.
Moja kati ya program ambayo leo ndo inatambulishwa kwa mara ya kwanza. Wakati unapata taarifa na kuhitajika uweze kuja kuperform katika Doze Doze Sebeneka leo, nini ambacho kilikuja kwenye akili yako na nini ambacho unacho cha kuambia wanakahama?
Kwanza kabisa nilikuwa natamani sana kufika Kahama na kuimba na watu wa Kahama kwa sababu nilikuwa napata texts nyingi, DMs, njoo Kahama, njoo Kahama. Kwa hiyo nilipopata text hii kutoka kwa wakurugenzi na nini wa The Magic 101, nikasema ni lazima nifike kwa namna yoyote ile. Na walivyosema kwamba kuna code zinaendelea na leo tuna unlock ya hii usiku wa Sebeneka, si ndio? Kwa hiyo nikasema moja kwa moja kwa sababu ni ndani sasa ya fani yangu, nifike niweze kuwaonyesha watu wa Kahama kwamba tunatakiwa kupari na kuenjoy.
Yeah.
Yeah.
Hivi Salu, tukisema tuulize wewe ni msanii wa muziki, unajua kuna mwingine anasema yeye ni rapper, yeye ni mwimbaji au nini. Wewe unaweza ukajiweka kwenye sehemu gani?
Mimi ni msanii. Yaani mimi ni msanii, sanaa yote nafanya kwanza nikwambie. Tukija kwenye sanaa ya mziki sasa, mziki naufanya kama unavyotakiwa kufanywa. Unajua ukiwa wewe msanii unatakiwa una package ya vitu vingi. Unatakiwa unaweza kushift hivi, kushift hivi. Leo mziki ukibadilika unabadilika nao. So mimi namshukuru Mungu nina hiyo karama. So naweza kufanya chochote kwenye mziki hapa.
Kuwa selected kwenye Sebeneka Doze Doze. Tukiangalia mziki wa Sebene, kuna watu mentality yao ipo ni kwamba mziki wa watu fulani hivi au watu wazima fulani, alafu wewe ni Gen Z fulani hivi. Inakupa picha gani kwako?
Kwanza ni heshima unajua. Mziki wa Sebene ni mziki wa heshima. Tunauheshimu kwa sababu wazee wetu wamekuwa wakiufanya mpaka leo bado unaendelea kufanya, si unajua? Kwa hivyo ukipata nafasi kama hiyo ujue watu wameona kitu ndani yako na wame appreciate. So wanataka wewe ukiportray. Na mimi sio kwamba mimi Sebene ndio mziki ambao sana sana ninaweza kufanya sana vizuri. Si umeona vizuri? Yeah. Kwa hiyo walivyonipigia simu nikasema yes, hapo wamefika. Ngoja niwape kitu ambacho wanakitaka. Yeah.
Tutarajie muda gani leo kwenye stage?
Mimi ninao uwezo, nimewahi kuperform masaa 6.
Masaa 6.
Masaa 6 niko stejini, nimewahi kuperform. Kwa hivyo leo nitaperform kulingana na vibe la watu watakavyotaka. Yaani watu wakitaka nishuke ndio nitashuka, wakitaka niendelee nitaendelea mpaka asubuhi.
Utaendelea. Hii energy inatokana na nini?
Energy nafikiri ni kukipenda kwanza unachokifanya. Unajua mimi napenda sana kuimba, napenda sana kuperform na ukiachana na kupenda pia kuna ile mazoezi pia yanatakiwa. Mazoezi ni kitu cha muhimu bro kwenye kila kitu ambacho nakifanya. So napata energy kwa sababu ya vitu ambavyo navifanya, napitia, nafanya mziki kila siku, nafanya performances. So nimejijenga na naamini kwamba nina uwezo mkubwa wa kuperform. Yeah, that's all.
Sawa kabisa. So kwa kumalizia tu hapa, wanakahama unawaambia nini kuhusiana na Doze Doze Sebeneka?
Doze Doze usiku wa Sebeneka, mimi naomba niwaambie kwamba wanakahama, hii ni experience moja kubwa sana. Hii ni experience moja kubwa sana ambayo hawataki kuimiss, hawataki kukosa kwa sababu ni mziki wetu, mziki wa dance, mziki wenye vibe masaa yote, mziki ambao unaweza ukacheza masaa matatu manne ukiwa unapigwa. So wachague Sebeneka iliyoko ndani ya The Magic 101 kwa ajili ya kuenjoy na nini, na mimi nitakuwepo kuhakikisha nachapa backup, magoma yote makali yatakuwa nachapwa. Yaani ukisikia tu nipo ujue kazi ipo. Yeah.
Ipo leo leo.
Leo leo kazi ipo.
Na kiongozi amesema kwamba hii itakuwa ni endelevu. Wito wako kwa wanakahama, kwa sababu leo una perform kwenye siku ya uzinduzi, lakini programu hii itakuwa ni endelevu kila siku ya Alhamis. Na nini cha kuongeza kwenye hilo?
Wanakahama, kwa sababu programu hii ndio imezinduliwa, maana yake itakuwa endelevu. So mimi pia niwasisitize na niwasihi kwamba waendelee kufika The Magic 101. Mimi nimeangalia kitu kimoja ambacho nimekuja kugundua kwamba The Magic wanajua ni nini watu wanakitaka. Wanajua ni nini watu wanakipenda, ndio maana wanawaletea. Hii ni kwa ajili ya watu, watu wafike, watu waendelee kuenjoy, wachague The Magic 101 kwenye usiku wa Sebeneka. Ni experience kubwa sana wataipata. Ya.
Okay, sawa kaka mkubwa, kwa kumalizia, mapokezi ya Raha yanakupa picha gani?
Hey. Kwanza kabisa niwashukuru sana ndugu zangu kwa sababu ni kitu kikubwa mimi sikutarajia ujue. I did not expect this kwamba nitatoa wimbo tu wa kwanza kisha utapokelewa hivi ujue.
So mapokezi ya Raha yananipa image kubwa kwamba nina kitu kikubwa sana watu wananidai. Kwa hivyo nina safari ndefu na nina mapambano makubwa sana. Unajua wengi hubweteka baada ya kutoa kitu, lakini mimi naona kama bado nina safari ndefu na natakiwa kudeliver kitu kikubwa sana kwa watu. Yeah, ndivyo nilivyoona yani image baada ya kutoa ngoma ya Raha. Yeah.
Na nini unawaahidi wana Kahama na Watanzania wote baada ya mapokezi yale ya Raha?
Baada ya mapokezi ya Raha, mimi nawaahidi burudani isiyokuwa na kikomo na wala isiyokuwa na mipaka. Tu vitu tofauti tofauti, vitu vizuri watapokea kulingana na mapenzi yao wenyewe. Yep.
Bana, mimi nashukuru sana mzee wangu. Noma sana master. Okay, ladies and gentlemen, anaitwa Salu. Kama kawaida, mimi nimeweza kupiga naye story hapa kama kawaida, endelea kuchill hapo hapo. Mimi naitwa Zakazi 255.